Siku zote wanasema maji hayawezi kuchangamana na mafuta, maji yatajitenga na mafuta yatajitenga. Huo ndio ukweli bwana. Siku ya leo mchezaji Feisal Salum Abdallah amezungumza mambo mengi sana kuihusu klabu ya Young Africans, lakini pia amewagusa viongozi wakuu kabisa wa Young Africans, yani GSM pamoja na Engineer Hersi wametajwa katika sakata la mchezaji Fei Toto, na yale maswali mengi ambayo wadau walikuwa wakijiuliza, Fei Toto ametoa majibu yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa baada ya maneno ya Feisal Salum Abdallah, Engineer Hersi ameona isiwe tabu, ameamua kumjibu Fei Toto kwa kile ambacho amekizungumza kupitia kipindi cha Power Breakfast ambacho kinaendeshwa na Clouds. Mambo ni mazito kweli kweli, na miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimepelekea Engineer Hersi amjibu mchezaji Fei Toto ni pamoja na tuhuma nzito ambazo Fei Toto amemwelekezea moja kwa moja Engineer Hersi, ikiwemo ile ya kusema Engineer Hersi ana roho mbaya na dharau. Engineer Hersi ana dharau, na Fei Toto ameeleza hilo akisema kwamba mara kadhaa alimfuata Engineer Hersi na kumweleza kwamba yeye hataki kuendelea tena kubaki ndani ya klabu ya Young Africans. Badala yake Engineer Hersi alieleza kwamba klabu bado inamhitaji na hawako tayari kumwacha aende zake. Fei Toto alipoonyesha msimamo wake, Engineer Hersi akasema nenda kasi kama ukitaka, lakini kwa sisi hatuwezi tukakuruhusu uende kokote kule. Hayo ni mambo mazito sana ambayo Fei Toto ameeleza siku ya leo katika kipindi cha Power Breakfast na Clouds TV. Kingine ambacho Fei Toto amekieleza kupitia kwa Engineer Hersi ni zile tuhuma ya kwamba Fei Toto alikuwa akilaumiwa na Engineer Hersi ya kwamba yeye anaziuza baadhi ya mechi ambazo alikuwa akicheza, nafasi za wazi ambazo alikuwa akitakiwa kufunga moja kwa moja, badala yake alikuwa akitoa pasi kwa wachezaji wenzake moja kwa moja, ilihesabika kwamba anauza mechi, na amethibitisha kwamba Hersi ndiye ambaye alikuwa akisema Fei Toto anauza mechi, na alipomfuata na kumwambia kwa nini unasema anauza mechi, Hersi yeye alisema tu nisamehe, haya ni mambo ya kawaida, naomba tusamehane kama kuna mabaya yoyote ambayo tumekoseana. Mambo ni mazito sana. Kwa haraka haraka ukisikiliza upande mmoja unaweza kuzani kwamba basi kuna mtu anaonewa zaidi ya mwingine, lakini ukisikiliza pia na upande wa pili unakuta unabaki katikati, huelewi ni yupi yuko sahihi, kwa maana kila mmoja anazungumza la kwake. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa Engineer Hersi ameandika hivi, na hili alikuwa ni kama anajibu kile ambacho Fei Toto alisema hawezi kurudi Yanga, ila endapo Engineer Hersi ataondoka Yanga, yeye yupo tayari kurudi Yanga muda wowote ule, hata leo hii angerudi Yanga, lakini Hersi ndiye anasababisha Fei Toto asirudi Yanga. Sasa kupitia ukurasa wa Hersi wa Twitter amesema, mimi huyu huyu niondoke Yanga hii, sio leo wala kesho. Ni maneno machache sana, lakini moja kwa moja ametafsiriwa alikuwa akimjibu Fei Toto kwa kile alichokisema ili aweze kurudi Young Africans, basi Engineer Hersi asiwepo. Je, mashabiki wa Young Africans kwa mafanikio makubwa ambayo ameyaonyesha Engineer Hersi ndani ya huu muda mfupi, wanaweza wakakubali Engineer Hersi aondoke ili Fei Toto arudi? Bila shaka kutakuwa na jibu hapana, na wachache wanaweza wakasema ndio. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Una maoni gani na hiki ambacho Feisal Salum amekizungumza? Lakini pia una mtizamo gani kwa hiki ambacho Engineer Hersi ameamua kukijibu kupitia ukurasa wake wa Twitter? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Siku zote wanasema maji hayawezi kuchangamana na mafuta, maji yatajitenga na mafuta yatajitenga. Huo ndio ukweli bwana. Siku ya leo mchezaji Feisal Salum Abdallah amezungumza mambo mengi sana kuihusu klabu ya Young Africans, lakini Pia amewagusa viongozi wakuu kabisa wa Young Africans, yani GSM pamoja na Engineer Hersi wametajwa katika sakata la mchezaji Fei Toto, na yale maswali mengi ambayo wadau walikuwa wakijiuliza, Fei Toto ametoa majibu yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa baada ya maneno ya Feisal Salum Abdallah, Engineer Hersi ameona isiwe tabu, ameamua kumjibu Fei Toto kwa kile ambacho amekizungumza kupitia kipindi cha Power Breakfast ambacho kinaendeshwa na Clouds. Mambo ni mazito kweli kweli, na miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimepelekea Engineer Hersi amjibu mchezaji Fei Toto ni pamoja na tuhuma nzito ambazo Fei Toto amemwelekezea moja kwa moja Engineer Hersi, ikiwemo ile ya kusema Engineer Hersi ana roho mbaya na dharau. Engineer Hersi ana dharau, na Fei Toto ameeleza hilo akisema kwamba mara kadhaa alimfuata Engineer Hersi na kumweleza kwamba yeye hataki kuendelea tena kubaki ndani ya klabu ya Young Africans. Badala yake Engineer Hersi alieleza kwamba klabu bado inamhitaji na hawako tayari kumwacha aende zake. Fei Toto alipoonyesha msimamo wake, Engineer Hersi akasema nenda kasi kama ukitaka, lakini kwa sisi hatuwezi tukakuruhusu uende kokote kule. Hayo ni mambo mazito sana ambayo Fei Toto ameeleza siku ya leo katika kipindi cha Power Breakfast na Clouds TV. Kingine ambacho Fei Toto amekieleza kupitia kwa Engineer Hersi ni zile tuhuma ya kwamba Fei Toto alikuwa akilaumiwa na Engineer Hersi ya kwamba yeye anaziuza baadhi ya mechi ambazo alikuwa akicheza, nafasi za wazi ambazo alikuwa akitakiwa kufunga moja kwa moja, badala yake alikuwa akitoa pasi kwa wachezaji wenzake moja kwa moja, ilihesabika kwamba anauza mechi, na amethibitisha kwamba Hersi ndiye ambaye alikuwa akisema Fei Toto anauza mechi, na alipomfuata na kumwambia kwa nini unasema anauza mechi, Hersi yeye alisema tu nisamehe, haya ni mambo ya kawaida, naomba tusamehane kama kuna mabaya yoyote ambayo tumekoseana. Mambo ni mazito sana. Kwa haraka haraka ukisikiliza upande mmoja unaweza kuzani kwamba basi kuna mtu anaonewa zaidi ya mwingine, lakini ukisikiliza pia na upande wa pili unakuta unabaki katikati, huelewi ni yupi yuko sahihi, kwa maana kila mmoja anazungumza la kwake. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa Engineer Hersi ameandika hivi, na hili alikuwa ni kama anajibu kile ambacho Fei Toto alisema hawezi kurudi Yanga, ila endapo Engineer Hersi ataondoka Yanga, yeye yupo tayari kurudi Yanga muda wowote.